Yesu. Kanisa, tumpigie Yesu makofi tena. Ninaomba sasa ukae. Naomba sasa ukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipa kusimama mahali hapa. Nipende kushukuru sana baba mchungaji kwa nafasi ambayo umetupa tukawa na semina hii asubuhi. Niwashukuru watumishi wenzangu wa Tume ya Utume na Uinjilisti. Pia nishukuru kwaya ya dada yangu Sanga. Nilikuwa namuonaga kwenye YouTube. Baba, leo nimemuona live. Tumpigie Yesu makofi kwa kweli. Kwa kweli amefanya kazi nzuri kwa miaka mingi. Leo nimekuona live kwa kweli. Nilikuwa nakuonaga tu kuna kina Boni Mwaitege. Leo nimekuona kabisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa namna baba ambavyo umeweza kutupa nafasi ya kuweza kujumuika pamoja. Wakati ninatoka Dodoma, kabla sijaanza kusema hichi kitu, katika timu ya watumishi ambao tuko mahali hapa, kuna kitu nataka nikiweke wazi kabisa ili muweze kuona utofauti kabla hatujaanza kwenda pamoja. Kwenye timu yetu tuko watu ambao tuna vipawa mbalimbali. Kuna ambao ni wainjilisti, kuna ambao ni walimu, kuna ambao wanatembea na huduma ya uonaji, manabii, kuna ambao wanajua kulea wanajua kulea wachungaji, ila bado hawataki kusomea uchungaji, sijui kwa nini. Baba, inabidi tukukabidhi hao kwa kweli, wakasomea uchungaji kabisa, lakini wana uwezo huo. Kwa hiyo kuna ambao wanazo mbili. Mtumishi mwenzangu pale Mwalimu Cuthbert Nsiku anaweza akatembea kwenye ualimu na kwenye uinjilisti, lakini kwa kweli mimi nimeitwa kwenye ualimu. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo nitafundisha zaidi. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo nitakuwa nikifundisha, nikifundisha, nikifundisha. Mara ya kwanza ilikuwa ni semina ya vijana, lakini naona sasa ni semina ya watu wote. Amina eh? Na sisi tutajifunza hivyo hivyo. Wakati natoka Dodoma, kichwa ambacho Roho Mtakatifu alinisisitiza sana nifundishe kwenye semina hii ya siku hizi chache ambayo tunayo katika hii ambayo tumepewa ni wito wa Mungu kwa vijana. Wito wa Mungu kwa vijana. Wito wa Mungu kwa vijana ndicho ambacho nilisikia sana tukifundishe kwa dakika hizi chache, ambacho kinaweza kikatusaidia na kikatupa kitu cha namna ya tofauti. Maisha yamekuwa yakienda kasi sana, watu wa Mungu, kuliko ambavyo tulikuwa tukitegemea. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, vijana wengi sana siku hizi wanakuwa hawapendi shughuli za kanisa na hawapendi kuwa na ile hofu ya Mungu ambayo tulikuwa tukiiona wazazi wetu wakiwa nayo hapo zamani. Sasa Mungu katika hizi dakika chache akatamani sana tujifunze kuamsha kiu mpya ya vijana katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mpaka namaliza kwa dakika hizi chache ambazo tutakuwa nazo, tutakuwa na malengo mawili makubwa ambayo ndio ningetamani tunapomaliza hayo malengo tuhakikishe yametimia. Lengo la kwanza ni kuamsha ndani ya mioyo ya vijana kiu ya kumtumikia Mungu. Hilo ndio lengo kubwa la kwanza, kuamsha ndani ya mioyo ya vijana kiu ya kumtumikia Mungu. Lakini lengo lingine la pili ni kupanua fikra za namna ya kumtumikia Mungu. Inawezekana umeshaambiwa bwana, ukitaka kumtumikia Mungu mtumikie Mungu kwa namna hii, mtumikie Mungu kwa namna hii. Lakini katika semina hii fupi ambayo tutaifanya katika dakika hizi chache ni kwamba baada ya kumaliza tu tumepata upanuzi wa kimawazo ni namna gani ambavyo tunaweza tukamtumikia Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kwanza nataka niweke vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia. Tunaweza tukafikiri duniani tuna watu wengi ambao wanamtumikia Mungu, lakini hakunaga kitu ambacho ukisoma katika kitabu cha Mathayo anasema wazi kwamba waitwao ni wengi ila wateule ni wachache. Kwa hiyo tunaweza tukautazama mstari kwa namna ambayo kwamba Mungu ana watu wengi sana ambao wanao, ana vijana wengi sana ambao wanatamani kuwatumia, na kweli anawaita wengi, atawaita wengi, atawaita kule, atawaita kule, ataita kwenye kijiji cha jirani, ataenda kwenye kijiji jirani, atawaita, lakini mwisho wa siku kuteua watu huwa ni wachache. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na kizazi ambacho tumelelewa, nataka niseme hichi kitu kitawasaidia pia kwa wale watu wengine. Kizazi ambacho tumelelewa pia Kilitufundisha sana kwamba kumtumikia Mungu ni lazima tuwe tunatumika katika kuhubiri, ni lazima tuwe tunatumika katika mazingira ya kanisani.
Mm.
Sasa kilichotokea, nataka niweke changamoto hiyo. Tumekuwa na watu wengi sana ambao wana kiu sana ya kumtumikia Mungu kanisani, wana hamu sana ya kumtumikia Mungu kanisani, lakini inapokuja kwa mfano, tuna shughuli ya ujenzi, unakuta hatuna kijana ambaye ameandaliwa kumtumikia Mungu kufanya shughuli ya ujenzi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi twende kwenye watu wenye imani zingine, tuwaambie jamani, pamoja na kwamba nyinyi mna imani nyingine, tunawakaribisha hapa mtusaidie ujenzi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwamba watu waliandaliwa sana kumtumikia Mungu kanisani bila kuandaliwa kumtumikia Mungu katika maeneo mengine. Jana nilikuwa naongea na mtumishi mwenzangu, nikawa namueleza kuna sehemu moja anafanya kazi, nilishangaa sana kitu cha ajabu sana. Wachungaji wa hiyo taasisi ya kanisa ambayo wanafanyia kazi wameleta vijana wao wanaosomea uchungaji.
Mm.
Unaweza ukaelewa, vijana wengi kabisa, tunaenda sawa sawa, wanaosomea uchungaji wamewaleta. Sasa wanakuleta kwako wewe, sio uwafundishe uchungaji, tunaenda sawa sawa, uwafundishe kozi za ufundi. Kwa hiyo ndio ni kweli wana utaratibu wao, kabla ya kuanza kusoma watataka kusali, lakini baada ya hapo wanataka uwafundishe kozi za ufundi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa moja kubwa sana, nikutajia hapo utakuwa unalifahamu, ambalo wanafanya kazi hiyo, lakini wengine wanataka tutaje. Amina, ni Wakatoliki. Nafanya kazi kwenye taasisi ambayo ipo chini ya Wakatoliki. Amina, watu wa Mungu. Tunafanya kazi chini ya Wakatoliki. Kwa hiyo wao wana utaratibu wa kuandaa mapadri. Sasa mojawapo ya kitu kabla hujawa padri, unaletewa uwafundishe hao watu. Kabla ya kuwa padri, lazima unajua ufundi, wewe unajua nini, wewe unajua nini, na anakaa miezi 6 darasani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimejaribu kuleta hii fikra ili baada ya hapo nitakapoanza kukuonyesha vitu maeneo ambayo Mungu anaita vijana wakamtumikie, tusiwe tu tumefunga zile fikra zetu kwamba ni lazima tukiitwa kumtumikia Mungu lazima tuende tukawe wachungaji, lazima tuende tukawe mitume, lazima tuende tukawe watu wa namna gani.
Mm.
Hapana, hilo ni eneo dogo sana katika mwili wa Kristo.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninazo pointi kadhaa hapa ambazo nataka tuzijadili kwa dakika chache hizi. Pointi ya kwanza inasema, kwa nini Mungu anaita vijana? Ni kama swali. Kwa nini Mungu anaita vijana? Kwa nini Mungu anaita vijana? Kuna maeneo mengi sana ambayo Biblia Mungu ameita watu wa namna mbalimbali. Kwa mfano, panapokuwa na mambo ya roho ya mauti imepanda, watu wanakufa mara kwa mara. Hii ni kutokana na Biblia, nitakutajia mistari yake baadaye. Watu wakiwa wanakufa mara kwa mara bila sababu, Mungu alisema usiite vijana hapo. Tunaenda sawa sawa? Kuna mstari anasema niitie wanawake wanaojua kuomboleza.
Mm.
Sababu ya kwa nini waite kama kuna roho ya mauti imepanda na watu wanakufa bila sababu, ita wanawake wanaojua kuomba kwa kuomboleza.
Mm. Amina. Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Sasa ukienda pale ukaita vijana, vijana hawajui kulia kuomba, utashangaa maombi hayajibiwi.
Mm.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Kuna sehemu zingine Mungu aliita watu kutokana na ujuzi wao.
Amina.
Tutakuja kuona hapo. Lakini sasa hapa nataka nikwambie kwa nini hapa Mungu anataka kuita vijana. Sababu ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14. Tusome huu mstari ili uweze kutusaidia. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14. Maandiko yanasema hivi: nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimeandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Bwana. Alafu mstari wa 14 anarudia, ninawaandikia ninyi kina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa hapa ambayo tunapewa hapa kwamba wanaandikiwa vijana sana kwa sababu ya kwanza, neno la Mungu liko ndani yao. Tunaenda sawa sawa? Lakini pia kwa sababu wana nguvu za kumshinda nani? Yule mwovu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho utakuja kugundua katika maisha ya kawaida, maisha ya mtaani ambayo watu wanaishi, mahali ambapo wakitaka kurithisha vitu vizuri, kitu cha kwanza wanaenda kuwekeza nguvu zao zote kwa vijana wao. Tukitaka kanisa letu tupate kuwa na urithishaji mzuri na maendeleo mazuri, kitu cha kwanza lazima tuongeze nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuwarithisha hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano, Biblia ina vitu vya ajabu sana. Inasema katika siku za mwisho, katika ile Matendo 2 mstari wa 17, nitamimina roho yangu. Tunaenda sawa sawa? Maandiko yako wazi kabisa, wazee wataota ndoto na vijana wataona nini? Maono. Maono maana yake nini? Ni uwezo wa kuona kitu kinachokuja mbele. Tunaenda sawa sawa? Kanisa, nataka nikueleze, ndio maana saa zingine tunaweza tukawa na ugomvi mkubwa sana na vijana, kwa sababu hapa tuna watu wa aina mbili. Aina ya kwanza, kuna mtu ambaye yeye kazi yake anaota ndoto. Mwaka 1970 tulikuwa JKT, tukaenda kule Nyerere akatuletea na nini. Tunaenda sawa sawa? Alafu kuna huyu mtu yeye kazi yake ni kuona mbele. Baba mchungaji, tukiendelea hivi hatufiki. Tunaenda sawa sawa? Hawa ni watu wawili. Sasa Mungu anapoita, hasa panapokuwa na mabadiliko makubwa ambayo yanakuja kwenye taasisi, Mungu anatamani sana kuwatumia vijana, kwa sababu hawa ndio wana uwezo wa kuona mbele tunapotaka kufika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa kitu kingine ambacho natakiwa, pointi ya pili ambayo nataka niandike, nataka tuende mahali fulani fulani ili tuweze kufika. Kuna pointi fulani nataka tufike ili tuweze kujadiliana vitu vichache. Maeneo ambayo Mungu anaita vijana, maeneo ambayo Mungu anaita kutokana na Biblia, msingi wa kibiblia, maeneo ambayo Mungu anawaita vijana sana. Sasa kwenye hii pointi ya pili, eneo la kwanza ni kwenye nafasi za uongozi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafasi za uongozi, Mungu anapambana sana kuita vijana washike nafasi za uongozi, si kanisani, si kwenye serikali, si kwenye siasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mistari, nao mistari mingi sana hapa, kwamba Mungu anatamani sana kwenye sekta za umma vijana washike nafasi za uongozi, kwenye nafasi za kiserikali washike nafasi za uongozi, kwenye nafasi za kanisani vijana ndio washike nafasi za uongozi. Sasa nataka nikupe mifano michache itakayokusaidia. Kwa mfano, tukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, andika tu Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 26. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 26. Tunaona kuna mtu alipewa uongozi wa nchi, alikuwa anaitwa Mfalme Ahazi, akiwa na miaka 22. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 22 mtu anakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo kanisa, hatuna sababu ya kusema jamani, huyu ana miaka 25 ni mdogo, tusimuingize kwenye baraza la wazee wa kanisa. Hiyo sio sababu. Amina, watu wa Mungu. Hiyo sio sababu kabisa, kwa sababu huyu kama ana miaka 22 anaweza kuongoza nchi. Hawa ambao wana miaka michache 25, 24 hawana sababu ya kwa nini wasiwe kwenye kamati za kanisa.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Twende mfano mwingine, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tunaona maandiko hivi yanasema, kulikuwa na mfalme anaitwa Mfalme Uzia. Yeye alianza kutawala akiwa na miaka 16. Mtumishi, miaka 16 mtu anakuwa rais wa nchi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Si tumempita jamani watumishi, eh? Kaka, si tumempita kabisa. Miaka 16 mtu anakuwa rais wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano mwingine. Mfano mwingine ndio ulinishtuaga kabisa. Mwingine unasema Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Tunamwona mtu anaitwa Mfalme Yosia. Mfalme Yosia yeye alianza kuwa mfalme akiwa na miaka 8. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miaka 8 unapewa nchi kuongoza. Miaka 8 unakagua gwaride. Sisi tunaonaga Mama Samia anapokagua gwaride, naye miaka 8 anakagua gwaride. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nataka tujaribu kufikiria, sisi vijana wetu wa miaka 8 wako wapi? Wanaweza kuongoza taasisi hata moja kanisani? Tunapokuta hawawezi kuongoza taasisi hata moja, ni wito wa Mungu sasa kuanza kujipanga kimkakati upya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanapofika miaka 16 hawezi kuongoza taasisi yoyote kanisani. Kuna haja ya kuangalia kwa upya. Kwa nini nasema hichi kitu, watu wa Mungu? Tunapokuwa na vijana wachache sana katika nafasi ya uongozi, ni hatari sana. Naomba niweke hichi kitu kwa msisitizo. Ni hatari sana kuwa na uongozi mkubwa ambao vijana hawapo. Unakuta labda nina viongozi 10, 9 wana miaka 30 kwenda juu au miaka 40 kwenda juu. Alafu labda mmoja ana miaka chini ya 30, tena yule anayejitumatuma sana. Ni ngumu sana itakuwa kupiga hatua za maendeleo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hatari sana kanisa kuwa na viongozi wote vijana. Msije mkachukua vijana mkaweka wote viongozi, kwa sababu vijana wana changamoto zake. Tunaenda sawa sawa? Vijana hakuna kuvumiliana, si unafahamu eh? Wana ile bado damu inachangamka kidogo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna namna ambavyo tuna wazee wanakaa wachache ambao wana umri mzima kidogo, lakini na vijana. Tunasema hizi nafasi kwa kweli wanatakiwa wakae vijana.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ili mwisho wa siku ikitokea la kutokea, wazee wawe na uwezo wa kuwaonya kwa sababu ya umri wao. Lakini wakiwa vijana wenyewe, saa zingine kusikilizana inakuwa ni changamoto kidogo. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Amina. Kwa hiyo lazima ni kitu cha ukiweke vizuri. Sasa ndio nimejaribu kukuuliza, tuna vijana wa miaka 16, wa miaka 8, wana uwezo gani wa kuongoza kitu gani katika hii kanisa? Ni lazima tuanze kufikiria kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wito wa kutoa kwa vijana, jamani, umri wako usiwe kisingizio cha kukwepa majukumu.
Amina. Amina.
Sio mchungaji baadaye anakuita anakuambia sasa tunataka tukupe kamati. Ah, baba unajua mimi ni mdogo. Kuna wadogo kuliko wewe
Amen.
ambao waliongoza nchi.
Ndio.
Hivi tunafahamu kwamba Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu. Tunafahamu? Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu. Lakini Yesu aliweza kumuongoza Petro. Kuna kitu ukiwa nacho hata kama Petro ni mkubwa kuliko wewe, atakusikiliza tu.
Amen.
Tunaenda sawa sawa? Yohana tunafahamu alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu, lakini alimsikiliza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pointi nyingine ya tatu ambayo nataka tuiangalie, pointi nyingine ya tatu ambayo nataka tuiangalie ni pointi ya ambayo Mungu anaita watu. Kama unakumbuka, Mungu anaita watu sana. Tunaenda sawa sawa. Tumeangalia ya kwanza, hiyo ya kwanza kabisa Ni maeneo ambayo ya pointi ya kwanza kama unakumbuka ni kwa nini Mungu anaita vijana. Alafu maeneo ambayo Mungu anaita vijana nikasema ni kwenye uongozi. Tumeona sawa sawa na tukazitaja hizo maeneo kadha kadha. Sasa tuje pointi ya tatu ambayo nasema kujifunza shughuli za ujuzi na elimu ya ufundi. Maeneo ambayo Mungu anaita watu kujifunza shughuli za ufundi au shughuli za ujuzi na elimu ya ufundi ni maeneo ambayo Mungu anaita sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni maeneo ambayo Mungu anaita sana watu wajifunze hivi vitu. Unajua hatuna namna malaika watashuka mbinguni waanze kutufundisha hii ndio hamna. Tunaenda sawa sawa. Maana yake kama kanisa lazima saa zingine tuwe na mikakati. Miaka 5, miaka 10 ijayo, fundi wa kufanya hichi kitu anatakiwa atoke katika kanisa letu. Tunaenda sawa sawa. Miaka 10, miaka 15 ijayo, mafundi wa kufanya kitu fulani katika kijiji chetu wanatakiwa watoke katika kanisa letu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hili neno la Daniel. Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza. Huu mstari ni mzuri sana. Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanasema hivi, tufike wote tuwasubiri wanaofungua. Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanasema hivi: Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake alete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaweza kusimama jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari una vitu vingi mpaka Mungu atusaidie tuangalie vichache tu ambavyo vinatuhusu. Kuna watu ambao wanafikiri unajua kutumiwa na Mungu, Mungu anatamani kutumia kila mtu. Tunaenda sawa sawa. Lakini kuna namna ambavyo ukijiweka inakuwa rahisi Mungu kukutumia wewe.
Amen.
Tunaenda sawa sawa. Kuna namna ambavyo ukijiweka inakuwa rahisi kukutumia wewe.
Mm.
Kuna namna ambavyo wewe unaweza ukasema mimi nina maono ya kuja kuwa rais wa nchi hii. Ni kweli una maono na Mungu anaweza akawa anatamani uwe hivyo, lakini kuna namna ambavyo unatakiwa ujiweke ili aweze kukutumia.
Amen.
Tunaenda sawa sawa. Hapa tunaona vitu vya ajabu sana. Mfalme alitaka vitu. Tafuta watu ambao tunasema labda wangekuwa ndo handsome, wenye sura nzuri, si ndio? Wana umbo zuri, si ndio? Lakini kile kilikuwa ni kipengele kidogo tu. Angalia vilivyofuatia. Vyote vinahusiana na elimu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha uzuri kilikuwa ni kidogo sana, lakini vilivyofuatia vyote vilikuwa vinahusiana na mfumo wa elimu.
Amen.
Na akaona kabisa elimu yao bado haitoshi, watatakiwa wakitoka waende chuo kingine kujifunza elimu nyingine.
Mm.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli tunatamani sana. Pointi ya kwanza, tuwe tayari kuingia kwenye nafasi za uongozi, uongozi wa kijamii, uongozi wa kanisani, uongozi wa kwenye serikali, lakini kuna namna ambavyo kuna kiwango fulani cha elimu lazima tuwe nacho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa tunaona wazi kabisa Daniel, Mungu aliweza yule Ashpenazi baada ya kufanya utafiti ndo akapata wale wanafunzi watatu, Daniel, Meshaki, Shadraka na Abednego, kama unakumbuka tena walikuwa wanne, akawapata wale. Maana yake alienda kufanya utafiti katika wana wa Israeli wote.
Yeah.
Sasa sikia, Mungu ni Mungu wa Israeli, anawapenda watu wote, lakini hekima ya kibinadamu ilipopita, ilipita kwenye mfumo wa elimu.
Kwa pamoja na kwamba Mungu anakupenda, hawezi kuingilia mfumo ambao umewekwa pale. Kwa walioweza kupita ule mfumo ndo hawa watatu wanne. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasema kwamba tunatamani vijana washike shughuli zetu za maendeleo, lakini pia tuhakikishe wanapata elimu.
Ndiyo.
La sivyo wataenda kung'ang'ania nafasi kadhaa za uongozi, watajikuta wao wana elimu ndogo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe hata Yesu alikuwa na mahesabu. Alikuwa chagui chagui tu. Alikuwa na mahesabu. Wale wanafunzi 12 alichagua kimakusudi. Kwa mfano, ukimwangalia yule Petro, Yohana na Yakobo, si ndio? Wale ukisoma ile Mathayo 4:18 mpaka 20. Mathayo 4:18 mpaka 20. Tunaona kabisa Mathayo 4:18 mpaka 20. Mathayo 4:18 mpaka 20. Tunaona wazi kabisa wale walikuwa ni wavuvi. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Yesu aliwachagua. Ni ndio, ni kweli kwamba baadaye nitakuja kukufanya kuwa mvuvi wa watu, lakini nimekuchagua kama nini? Mvuvi. Ndio maana kuna kipindi Yesu, kwa sababu alikuwa ameshachagua vijana wake, alikuwa akipanda boti anaweza kulala, kwa sababu anajua kuna vijana wanaoweza kufanya kazi. Tunaenda sawa sawa? Angekuwa amechagua wote hawajui hata kuendesha meli, ingebidi Yesu sasa aanze kufundisha wote kutembea juu ya maji. Lakini akasema hapana haja, kuna wavuvi huku. Tunaenda sawa sawa? Hatuhitaji kwenda kukodisha mtu mwingine aje atuendeshe kuvuka hapa mto wa Galilaya. Hatuhitaji ucho. We Petro si unajua, we Yakobo si unajua, mimi nalala. Tukutane huko mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Yesu pia kama binadamu, kuna saa alikuwa anapata majanga. Kuna sehemu alipata majanga ya kikodi. Kuna sehemu alipata majanga ya kikodi. Sasa utakuja kugundua kuna mwanafunzi ambaye alimchagua kama mshauri wa masuala ya kodi. Huyo alikuwa anaitwa Mathayo. Tena sawa sawa. Ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 3, ndo alikuwa mshauri wa Yesu wa masuala ya kikodi. Unasema unajuaje? Mathayo 10 mstari wa 3. Aliweza kutoa ushauri, wanafunzi wenzake wote wakalipiwa kodi, ila wale wanafunzi wakubwa kubwa hawakulipiwa kodi. Petro na Yesu hawakulipiwa kodi. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Wengine wote wakalipiwa, lakini yeye wale Petro na Yesu wakawakuta hawana kodi. Ndio ukatokea ule muujiza, akamwambia Petro, nenda kavue samaki alafu utapata kodi ya kodi. Lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Lakini pia kulikuwa na wahasibu.
Yeah.
Tunaenda sawa sawa. Petro pamoja na kuwa mwaminifu sana, Yesu alikuwa na mwanafunzi anampenda sana aliyekuwa anaitwa Yohana, lakini kwenye hela hakumpa.
Ndiyo.
Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Yesu anaweza akakupenda, akakuona unalia, akasema mwanangu, akakuja na kwenye ndoto, nakupenda, ila kwenye hela hapana, subiri kidogo. Yesu alikuwa ni wa ajabu sana. Yesu alijua kabisa kuna jamaa atanisaliti na ni huyu hapa, lakini alimwamini kwenye hela. Kwa pamoja na kwamba atanisaliti, ila kwenye kutunza hela alikuwa na uaminifu mkubwa. Kwa hiyo Yesu akitaka kukuchagua, anakuchagua kama nani? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uwe na ujuzi fulani ili Yesu aweze kukuchagua. Usipokuwa na ujuzi wowote inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kukuchagua. Kuna mwanafunzi mwingine ambaye alikuja kumchagua kwa baadaye, anaitwa Paulo. Paulo ndo amekuja kuwa msaada mkubwa sana kwa kanisa. Hakuna kanisa lote ambalo linaanzishwa duniani bila kuzisoma nyaraka za Paulo. Matatizo mengi ya kanisa yako kwa Paulo. Sasa ukifuatilia, Paulo alikuwa ni mtu mwenye elimu. Tunaenda sawa sawa. Kuna kiwango kikubwa sana cha elimu alikuwa nacho. Kwa nini nyaraka zingine hazijaingizwa kwenye Biblia? Si tunafahamu baba mchungaji kwenye theology anasema hata Tomaso aliandika kitabu, si ndio? Lakini hakijawekwa. Kwa sababu kuna watu ambao ukiwapelekea Wangeshindwa kukielewa kile kitabu. Umekiandika ndio, lakini hujakipangilia, mara matukio yako hivi hivi. Kimeandikwa lakini hakija. Kwa nini kwenye Injili ilibidi wachukue Injili ya Dr. Luka? Dokta. Tunaenda sawa sawa? Dr. Luka ndio alikuwa ni daktari. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kupangilia. Na ukisoma kile kitabu cha Dr. Luka, ukisoma kile kitabu cha Luka, Biblia inasema kabisa alikuwa akiandika Injili ya Luka sio kwa ajili ya watu wote. Alikuwa anaandika Injili ya Luka kwenda kwa mfalme. Tunaenda sawa sawa? Ingawa sisi tunaisoma wote, lakini ilikuwa inaandikwa kwenda kwa wafalme. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Maana yake kuna kiwango fulani ukiwa nacho inakuwa rahisi Yesu kukutumia. Walioandika Injili ni wengi, lakini zilizochaguliwa ni hizi kwa sababu ya kiwango fulani cha ujuzi walichokuwa nacho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mambo kama huwa nasisitiza sana, jamani, tutafute kama kanisa shule za ufundi. Narudiaga sana, ni hatari sana. Pale mwanzoni nimesema sana, tunapotaka kufanya kazi ya umeme tukatafuta mtu nje ya kanisa na kati tuna vijana. Tunapotafuta kazi za ujenzi tukatafuta mtu nje ya kanisa kati tuna vijana. Ni vizuri pia tukaweka kama kanisa mkakati wa kutafuta, kama ni vyuo, kama ni shule, kama ni taasisi ambazo zinafundisha elimu ya ufundi, tuwapeleke vijana wetu kule. Vijana ambao wanaweza wakasoma mifumo ya siasa ili baadaye wakirudi wanakuwa wana uwezo wa Yesu kuwatumia mahali pakubwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende pointi nyingine. Muda wetu unaenda, tutamaliza sasa hivi. Eneo lingine ambalo Mungu anaita watu wake ni eneo la kumtumikia Mungu. Ile nimeliweka wazi mwishoni kabisa, sikutaka kuliweka mwanzoni kwa sababu ndilo limewakamata watu wengi. Kumtumikia Mungu kama mtumishi, kama watumishi makuhani. Eneo la kumtumikia Mungu kama watumishi makuhani. Sasa hapa tunahitaji kuwa na shule kwa ajili ya watumishi nzuri, itakusaidia. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 inasema, ukawanunulia watu wa mataifa wote kuwa wafalme na makuhani. Tunaenda sawa sawa, eh? Maana yake kila mtu unayemwona hapa ana kitu cha kikuhani ndani yake, ana kitu cha utumishi ndani yake. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Kila unayemwona hapa ana kitu cha utumishi ndani yake. Tunatofautiana tu namna ya kukiweka wazi, lakini kila mmoja ana kitu cha utumishi ndani yake. Ndio maana kuna muda na wewe utaombea wagonjwa, kuna muda na wewe utafanya hivi, vitu vitatokea vikubwa tu, kwa sababu kila mtu ana nini jamani? Ana kitu cha utumishi. Na sasa katika kumtumikia Mungu kuna wale ambao Mungu atawapa neema ya kuongoza wengine, sio kwa sababu ya kwamba wao ni bora kuliko wengine. Saa zingine inawezekana wao wana madhaifu sana. Kwenye somo la utumishi wote tunasema hivi, vile vyombo kwenye kitabu cha Timotheo vinavyodhaniwa vina heshima sana havina heshima kama vile ambavyo visivyo na heshima. Yaani vile ambavyo vinaonekana kwamba havina heshima ndivyo vinahitajika zaidi. Kwa saa zingine unaweza ukashangaa wale ambao Mungu anawatumia sana, inawezekana wakawa na madhaifu sana, lakini Mungu ameamua kuweka neema yao. Ndio maana ukisikia stori za watumishi, mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa wapi, sijui nilikuwa ni chombo ambacho hakifai, lakini Mungu amekiwekea neema. Tunaenda sawa sawa ili kiweze kutumika. Mimi nilikuwa naroga watu kule, sasa hivi nimeokoka. Ni chombo kilikuwa hakifai, ila sasa hivi Mungu ameweka neema yake ili kiweze kutumika. Tunaenda sawa sawa. Kwa sasa hao ndio utawakuta kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna mitume, kuna manabii. Ukisoma ile katika Waefeso 4 mstari wa 11. Waefeso 4 mstari wa 11 kwamba kuna watumishi wa namna hiyo katika zile huduma tano. Kuna ambao wanaweza wakaitwa katika hizo huduma, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu na kadhalika. Lakini kuna ambao huwa wao wanaitwa kwenye eneo la nalita, ukisoma katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, wanaitwa masaidiano. Tunaenda sawa sawa? Hapo ndipo wapo wengi. Tunaenda sawa sawa? Wako wengi mno.
Mtu anaweza asiwe mchungaji, anaweza asiwe mwinjilisti, anaweza asiwe mwalimu, asiwe mwenye huduma yoyote, lakini yupo kwenye ile kundi la masaidiano. Pale ndipo utakuta kuna waimbaji. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anasimama pale. Pale ndipo utakuta kuna waombaji.
Mm.
Ndugu zangu, mipango ya kanisa haiwezi kutoboa bila maombi. Naenda sawa sawa? Kwa hiyo hatuwezi kusema yule aliyeitwa peke yake tu ndio yeye afanye. Hapana, lazima tuwe na watu wengine ambao Mungu anawaita kama waombaji. Changamoto yao wao hawataonekana kama yule aliyepewa neema ya kufanyeje, ya kuonekana. Wao watafanya tu ile huduma ya kuombea kanisa.
Mm.
Tunaenda sawa sawa. Lakini pia kuna watu wengine kusema pale, sina muda wa kusema vitu vingi sana. Kuna ile karama nyingine ya maongozi. Tunaenda sawa sawa. Kuna watu wanajua kuongoza. Si kila mtu hata kama ameokoka anaweza kuongoza. Si kila mtu. Kuna watu wakiongoza ni vurugu tu, lazima ugomvi utokee. Lakini kuna watu wanaweza kuongoza. Sasa kama kanisa hivyo ni vitu vyote lazima tuwe navyo. Kuna ambao Mungu atawaita kwenye uimbaji, kuna ambao Mungu atawaita kwenye kuongoza, lakini kuna ambao atawaita kwenye kuombea. Na Mungu anasema na wewe moyoni. Kuna watu ambao Mungu atasema wewe kila siku muombee mchungaji kwa dakika 15 kila siku. Na Mungu anawaambia hao watu mioyoni, lakini wanasema na mimi nataka kuhubiri. Siku ukipewa kuhubiri unashangaa mambo hayaendi, kwa sababu kuna kitu Mungu amekwambia kifanye kwanza. Kaa katika nafasi ya kumwombea mchungaji kila siku dakika 15 tu, hataki madakika mengi, 15 tu. Na wewe Mungu anatafuta. Na nikueleze, katika baba mchungaji, katika kumtumikia Mungu, tuna miaka michache tu, kupata waombaji ni shughuli. Kwa sababu na waombaji nao wanataka kuacha nafasi ya kuomba, waje wakae madhabahuni na wao waonekane.
Mm. Mm.
Jana mimi ndo nimefika, nimeona watu wanapigwa fire pale, si ndio?
Mm.
Mambo mazuri. Kwani na sisi waombaji hatutaki kuonekana pale? Tunataka na sisi kuonekana. Kwa unakuta wanaacha ile nafasi ya kuomba, wanaenda kung'ang'ana pale madhabahuni na wao waonekane wameombea wagonjwa. Lakini Mungu amewaita. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa vijana, kupata vijana wanaoweza kuomba. Ni hatari sana. Mungu akitupa nafasi siku nyingine tutakuja kujifunza. Kuna kipindi ambacho kinatakiwa kifike, vijana wawe na uwezo wa kuomba lisali moja bila kusimama.
Amen.
Dakika 10, dakika 20 tayari umechoka. Hapana.
Mm.
Maono ambayo tunayo ni makubwa. Tusipokuwa na watu wa masaidiano, tutabaki tu kuwa tunaona, ila hayawezi kutokea.
Mm. Mm. Amen.
Lazima tu tuna watu ambao wana kiu ya kuomba, kuombea hivyo vitu. Wao hawatong'ang'ana kwenda kung'ang'ania hizo nafasi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja nikikutajia hapa Tanzania, kwa wengi mtakuwa mnamfahamu, anafanyaga mikutano yake mikubwa inajaa watu, lakini huwa anashangaa sana. Huwa anakuja na gari, anachukua watu waombaji, wanaingia hotelini, wanalala. Yeye anakuja labda Jumatano, ila wiki nzima wamechukuliwa waombaji, kawalaza hotelini, wanakula na kufunga mchana, wanakutana kila siku, wanapiga maombi. Yeye akija akisimama pale akitamka tu maombi dakika chache, tunaona Mungu akifungua watu na kuponya watu.
Amen.
Lakini tunasahau kwamba kuna kundi kubwa la waombaji.
Mm.
Na moja ya kitu ambacho nataka niwaambie, tunaweza tukapata nafasi tusikiseme, lazima pia kama kanisa tufike mahali tuweke jinsi ya kuzitunza hizi kamati. Kuomba sio mchezo.
Mm.
Moja ya kamati ya maombi huwa hatuiweki kwenye budget, hatuiwekagi, kwa sababu waombaji saa zingine wanaweza wakasemeshwa kitu hadi nyewe mkaweka mikono kichwani, tufunge siku 3.
Kabisa. Ndiyo.
Okay, wakifunga siku 3 wanaenda kufungulia majumbani kwao? Hapana, lazima kuwa kuna utaratibu wa kuwafanya wafungue.
Ni kweli. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tunavyo vingi sana vya kusema na Ambavyo vyote vitakusaidia. Sasa nataka nimalizie kwa kitu hichi kimoja ambacho kitakusaidia. Si wote watakuwa watumishi wa muda wote. Yaani mtumishi ambaye anatumia muda wake wote, full time minister. Yaani mtumishi ambaye yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni anamtumikia Mungu. Sio wote. Tunaenda sawa sawa? Na hichi ni kitu ambacho lazima ukifuatilie sana. Mbona mimi namtumikia Mungu lakini analazimisha nikafanye na kazi? Kwa sababu sio wote. Tunaenda sawa sawa? Kuna wengine utakuwa ni mtumishi wa Mungu lakini atakwambia tafuta na kazi nyingine. Lakini kuna wale ambao Mungu atawaambia wewe bwana, wewe ni mtumishi, kaa hapa, mimi nitaleta vitu vyote utatumikia hapa. Sasa ni lazima ujijue wewe. Unasikia kiu ya kumtumikia Mungu. Je, wewe ni wa moja kwa moja au wewe ni wa kutafuta kazi nyingine na kufanya kazi? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano wa watumishi hawa wawili. Na hiki ndicho kinachosababisha mkiona watumishi wanagombana huko mjini wapi, ni kwa sababu wengi hawaelewi hichi kitu. Kwa mfano, ukimchukua mtumishi anayeitwa Nabii Eliya, Naenda sawa sawa? Huyu mtumishi kazi yake ni kukaa mapangoni, kuombea, kufunga mvua, yani mambo makubwa kubwa. Mkitaka kumkamata anashusha moto, yani alikuwa na vitu vya ajabu yule mtumishi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa na upako wa ajabu sana Eliya. Sasa Eliya siku akikutana na mtumishi anaitwa Daniel, anaweza akaanza kumdharau Daniel. Akamwambia Daniel sio mtumishi. Kwanza kwa nini unavaa unapendeza? Kwa sababu Daniel alikuwa ni nabii, lakini anafanya kazi wapi? Ikulu. Tunaenda sawa sawa? Eliya yeye ni nabii, anafanya kazi milimani huko na kufanyaje, kwa sababu ni muda wote anatakiwa afanye hiyo kazi ya kitumishi. Lakini Daniel yeye anatakiwa akafanye kazi ikulu. Hawa watumishi ukiwaweka wanaweza wakashangana, wakaanza kugombana. Eliya atamwambia Daniel, wewe umtumikii Mungu, kwa nini unafanya kazi? Na Daniel atamwambia, hivi unaishije? Wewe unakula panzi tu kila siku. Kwa sababu Eliya alikuwa anakupiga panzi. Ikitokea tu ghafla kunguru wamekuja, chap, wamempa chakula. Daniel naye ataanza kumshangaa, mtumishi wewe kila siku uletee na kunguru. Kwa kila mtumishi atakuwa anamshangaa mwenzake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu wanashindwa kuelewa. Kuna mmoja ameitwa akae muda wote madhabahuni, lakini kuna mmoja ameitwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kafanye kazi ikulu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa ni mwimba kwaya, inawezekana wewe ukawa ni mwinjilisti, inawezekana wewe ukawa na kipawa chochote, lakini Mungu anaweza akawa hajakuita kuwa mtu wa moja kwa moja. Watu uwe na kitu kingine. Na kadri Mungu anapozidi kukupanua, anazidi kukupa sasa na kuanzisha miradi ambayo inaweza ikafanya kazi ili wewe ukiwa unafanyeje, unamtumikia Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini cha kufanya? Tumalizie hichi hapa, mengine tutamalizia siku nyingine. Nini cha kufanya ili uweze kuitikia wito wa Mungu? Nini cha kufanya ili uweze kuitikia wito wa Mungu? Jambo la kwanza, nini cha kufanya ili uweze kuitikia wito wa Mungu? Cha kwanza, tafuta walezi. Nitavisoma tu haraka haraka. Tafuta walezi wa kiroho na watu ambao wanaweza kukulea katika hilo eneo. Ni vizuri kutafuta walezi. Mungu hajakuita uwe mwenyewe. Tunaenda sawa sawa, eh? Hajakuita uwe mwenyewe. Wewe unapenda kuwa mkulima, tafuta walezi ambao wamefanikiwa kwenye kilimo wakulee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta walezi ambao wamefanikiwa kwenye hilo eneo wakulee. Wewe unataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Naomba unisikize kwa makini sana. Hey. Wale wa mhubiri wa kimataifa, lazima utafute watumishi ambao wanahubiri wanaweza wakapita makanisa mbalimbali. Unajua tunapohubiri kwenye makanisa, kila kanisa linatofautiana. Tunaenda sawa sawa. Kuna kitu unaweza ukakifanya kwa Waanglikana, ukaenda kwenye kanisa lingine la Walutheri kikawa sio sawa kabisa. Tunaenda sawa sawa. Kwa lazima uwe na walezi watakwambia, lo, ukipita hapa pita hivi. Tunaenda sawa sawa. Ukienda kwa hao hiki kiache. Na Biblia iko wazi, Paulo alisema kabisa, nilipokuwa kwa Wayunani nilikuwa Myunani, nilipokuwa huku nilikuwa hivi. Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu hiyo ndio itakusaidia sana uweze kukaa muda mrefu katika neema yako ya utumishi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utatafuta walezi na watu vitu mbalimbali ambao wanaweza ile. Kitu kingine, tafuta kutembelea watu au maeneo mbalimbali. Tunaenda sawa sawa.
Tafuta kutembea, toka uende ukatembee. Fanya ziara, mtu wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fanya ziara. Ndio maana nataka niwaeleze ndugu zangu wazazi, kwa nini saa zingine kunakuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya vijana na wazazi. Ni kwa sababu moja. Vijana wanapotoka hapa, baadaye nafikiri kesho tutafanya utambulisho vizuri, amina mwenyekiti. Wanapotoka hapa wanaenda kulelewa na walimu wetu wa UKWATA. Wanaona vitu tofauti. Wanaona ibada za UKWATA zilivyo kule. Wakija nyumbani wanataka kuona kile walichokiona kule kiko huku. Sasa unakuta wazazi kwa sababu hawajatoka, kunakuwa na msuguano. Sisi enzi zetu hakikuwepo hichi. Sawa sawa sawa. Ila ni kwa sababu hujafanyeje? Toka. Ndio maana saa zingine kama wazee wa kanisa mnaweza mkasema leo tunafanya ziara ya kwenda kutembelea labda makao makuu yaliyoko hapo. Tunaenda tu tunatembelea, tunaangalia ibada zao wanaendeshaje. Tunaangalia fellowship zao wanaendeshaje. Vipindi vyao vya maombi wanaendeshaje. Hiyo itakusaidia sana. Kuna vitu unaweza kukuta unavipinga labda kwa sababu hujaona. Tunaenda sawa sawa. Ila ukitembea ukaona, ule upinzani unaisha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapoenda kutembelea huko kwa utajifunza na teknolojia na vitu vingine, viko vitu vingi. Lakini kitu kingine, fanya kile kipawa chako kwa juhudi. Fanya kipawa chako kwa juhudi. Mithali 22 mstari wa 29, maandiko yanasema mtu mwenye juhudi atasimama mbele ya wakuu. Mtu mwenye juhudi atasimama mbele ya wakuu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa dakika hizi chache twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu kwa dakika chache tu hivi, ili tuweze kuruhusu watu wapumzike na kurudi mchana kwa ajili ya kuendelea na mkutano. Twende mbele za Mungu. Ndani yangu nasikia sana tuombe kwa watu ambao huwa wanasikia moyoni kuombea kanisa, lakini hawajui cha kufanya. Amina, watu wa Mungu, eh? Amina. Naomba tusimame sasa wote. Tutaomba, alafu baadaye pale tutakaribisha kama kutakuwa na maombezi mengine, kisha tutaelekea kwenye mapumziko. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wewe Mungu wa wote, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usilo Baba
usiloliweza?
Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
wewe Mungu wa wote,
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usilo Kanisa, tumpigie Yesu makofi tena. Ninaomba sasa ukae. Naomba sasa ukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipa kusimama mahali hapa. Nipende kushukuru sana baba mchungaji kwa nafasi ambayo umetupa tukawa na semina hii asubuhi. Niwashukuru watumishi wenzangu wa Tume ya Utume na Uinjilisti. Pia nishukuru kwaya ya